Karibu Tuzo Online.
Baada ya TFF kutangaza tuzo hasa kwenye kipengele ambacho wamekileta kwa mara ya kwanza kabisa, kipengele cha afisa mhamasishaji bora, kwa sababu hizi zinaitwa tuzo za TFF. Katika kipengele hicho wenyewe wamewaweka watu watatu, yaani Masau Bwire kutoka Ruvu Shooting, Haji Manara kutoka Simba kipindi hicho akifanya kazi huko, na Nicholas Reynold ambaye huyu jina lake linalofahamika ni Bongo Zozo. Huyu wamemweka kama mtu ambaye yeye anajitegemea. Kipengele hiki kimezua maswali mengi sana miongoni mwa wadau wa soka. Ukiangalia takwimu ambazo zilitolewa na TPLB, yaani bodi ya ligi kuu Tanzania bara kwa msimu uliopita, klabu ya Young Africans ndiyo timu ambayo imeongoza kuingiza mashabiki wengi uwanjani, na hiyo ilitokana na hamasa iliyokuwepo kwao, ikiongozwa na afisa mhamasishaji katika kitengo ambacho alikuwa anakitumikia klabu ya Young Africans, Antonio Nugaz. Na hapo Antonio Nugaz hajaonekana kwenye kipengele hicho, na wengi wakisema ilifaa awepo. Sasa kumekuwa na kauli tata sana ambazo zinaendelea. Antonio Nugaz ameonyesha kauli tata akionekana kuwa na yeye alikuwa anatamani juhudi zake ambazo amezifanya kwa msimu uliopita basi ziweze kuonekana na kuorodheshwa katika kipengele hicho. Utakumbuka kauli kama wape salam, tamba mwananchi tamba, ukipita popote pale. Huyu alikuwa ni Antonio Nugaz. Sasa baada tu ya hizi tuzo kutolewa hapo jana, Shaffih Dauda yeye ndiye alikuwa ameanza. Sasa kabla ya kuanza na Shaffih, tuanze na kauli tata ambayo alitoa yeye Antonio Nugaz akisema hivi: muda mwingine nabaki kucheka tu pale ninapoona 2 kujumlisha 2 ni 40. Sawa, yote heri, akionekana kukubali. Na wewe wakati unaendelea kutafakari, hivi kweli 2 kujumlisha 2 yawezekana jibu likaja 40? Ngoja nikupe huu waraka ambao Shaffih Dauda naye akaamua hapana, lazima niandike kitu katika hili. Kwa Antonio Nugaz, TFF tafadhali sana. Anaanza hivyo Shaffih Dauda. Ni mnukuu kile ambacho amekiongea. Nimeona orodha ya wachezaji, wadau na viongozi wa mpira wa miguu kuelekea tuzo za TFF zitakazofanyika ukumbi wa JK Nyerere. Sina shaka na majina mengi kwenye vipengele vingi, ila kwa kipengele cha mhamasishaji bora nadhani hapo ndipo nina shida napo. Nimeona jina la Haji Manara, Masau Bwire, Bongo Zozo. Yes, wawili wa awali sina shida nao, ila hapo kwa Bongo Zozo anaingia kama mhamasishaji wa timu gani na ameajiriwa kwenye taasisi gani ya mpira wa miguu? Pasi na shaka niliona nafasi ya Antonio Nugaz kwenye kipengele hicho kwa kazi aliyoifanya pale Yanga, tena akitambulika kama afisa mhamasishaji. Tunahitaji adubini kung'amua ukweli. Nugaz amefanya kazi kubwa sana, hata tukirejea kwenye takwimu za TPLB bado anasimama kwenye mzani wa peke yake na nafasi yake inaonekana wazi. Kwa nini tumeficha kwa makusudi? Sina shaka na ubora wa Bongo Zozo na mapenzi yake kwa mpira, ila namuona kama shabiki zaidi, kama shabiki wengine nchini ambao labda wangewekwa wote kwenye kipengele chao cha shabiki bora. Namuona Bongo Zozo kwenye kipengele cha kina Sis Isa Azam, Jimmy Kindoki, Agi Simba au shabiki yoyote yule nchini ambaye anasafiri na timu yake kuipa nguvu. Binafsi nilimuona eneo hilo zaidi na sio muhamasishaji. To be fair, Nugaz is robbed. Alipaswa kuwa hapo na alikuwa moja kati ya washindi watarajiwa kwa kuwa numbers don't lie. Tena kwa takwimu zao wenyewe. Binafsi nimeitazama kwa mlengo huo zaidi. When the gala speaks, you listen. Anamaliza hivyo Shaffih Dauda. Na baada ya kutoa waraka huo, Antonio Nugaz akaandika alhamdulillah, akionyesha kukubaliana na hicho ambacho kimeongelewa na Shaffih Dauda. Tunajua kile ambacho kinaendelea baina ya Antonio Nugaz pamoja na msemaji mpya wa klabu ya Yanga Haji Manara, ambaye siku za hivi karibuni ameonekana kutamka wazi kwamba yeye hakubaliani kabisa na Antonio Nugaz, japokuwa amemsamehe kwa kile ambacho alikifanya kusema kuwa Haji ni msukule. Na Haji Manara anasema kuwa Antonio Nugaz amekuwa akifanya kampeni mbalimbali akiwatumia, miongoni mwao watu ambao anawatumia ni huyu Shaffih Dauda ambaye nimekuwasomea hapo waraka ambao ameutoa kutokana na hiki ambacho kimetokea kwenye kipengele hicho. Lakini Antonio Nugaz yeye pia ametoa huu msemo akisema, ukiamua kusema daima sema kitu chenye mantiki. Lakini pia kauli nyingine ambayo ameitoa Antonio Nugaz amesema hivi: ewe Mola wetu, tunakuomba utubariki kwa rehma na baraka zako siku hii bora ya Ijumaa. Utukubalie ibada zetu na utusamee makosa yetu kwa kudra na baraka zako Allah ya Rahman. Amen, aluma amen ya Rab amin. Hayo ni maneno ya Antonio Nugaz pia akizungumza. Haji Manara wakati anaongea alisema kuwa Antonio Nugaz anaonekana kama kwa nje ni mtu wa dini sana, wakati akitoka hapo huko kwingine anatukana na kuongea mambo mengine mengi tu ambayo hayapendezi mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiki kijembe ambacho Haji Manara alikielekeza wazi wazi kwa Antonio Nugaz kimeleta ukakasi pia. Lakini kwa kutazama kile ambacho kimetokea, zipo sehemu nyingi sana katika tuzo hizi za TFF ambazo zimekuwa na utata, kwa sababu hata ukiangalia eneo la mabeki watatu ambao wametajwa kuwania tuzo hiyo, ukimuondoa nje Onyango ambaye hajawekwa, inaleta walakini kwa kiwango ambacho amekionyesha Onyango. Lakini beki wa Biashara United ambaye yeye aliibuka kuwa beki aliyefunga magoli mengi zaidi kuliko beki mwingine yoyote yule, magoli 5, na kuwashinda pia hata baadhi ya maforward ambao walikuwa butu tofauti na beki huyo wa Biashara United. Lakini Prince Dube, Idi Nado, wengi hawapo. Wengine wanasema utamu wa tuzo lazima kuwe kuna kitu kinaongelewa, yani kwa sababu tuzo ni maoni na kamati ndiyo imeamua kuweka tuzo hizo, basi hata haya ambayo yanaongelewa kwa wengine ni maoni tu, kamati haikuona na pengine wao wana vigezo vyao ambavyo wameamua kuvitumia na kuona vinafaa zaidi kuliko hivi vinavyoongelewa. Lakini wanasema mawazo ya wadau yasipuuzwe, waangalie wapi ambapo wameteleza na kuboresha zaidi. Ndiyo maendeleo ya soka hayo. Hebu tuandikie kitu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa Antonio Nugaz. Haji Manara akisema Antonio Nugaz amekuwa akiendeleza kampeni mbalimbali za kumfitini, lakini ndo vile tena. Hii ni Tuzo Online, kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.